Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Singida ambaye ndio mgeni wetu rasmi wa shughuli yetu ya leo, ninaomba cha kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye muweza yoyote haya. Cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa sababu vyote mnavyoviona ni ilani ya uchaguzi. Cha tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niishukuru serikali yangu kwa sababu serikali ndio wasimamizi wa miradi yote ambayo Chama cha Mapinduzi. La nne la kwangu ni washukuru wananchi wote wa Sekou Toure, wakiwepo mabibi na mabwana, ni washukuru wataalamu wangu wote wa kata hii kwa sababu kazi hii sio ndogo. Wanasema Waswahili, msione vinaelea, vimeundwa. Wapo watu ambao walikesha kutengeneza hili, wapo watu hawajala kufanya hili, wapo watu leo tumeungana pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa ninaomba nimshukuru mbunge wangu. Naomba nimshukuru mbunge Kaskazini, Mheshimiwa Ighondo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya hii tumepata miradi mingi sana na ambayo mingine bado inakuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kupepesa macho, hakika tuna mbunge. Kwetu sisi imeonekana kwanza tumekuwa kama wageni wa miradi. Tumepata mtu anayetuwakilisha vyema, ameisukuma fedha ya serikali na sasa tunaiona kwa macho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnyonge mnyongeni, haki yake tumpe. Mbunge huyo anafanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niwashukuru sana wanawake wa Sekou Toure. Wanawake wa Sekou Toure niliwapa maagizo kwenye mkutano wa kwanza kabisa wa kuja kuhabarisha kuwa tunaenda kujenga shule. Niliwaambia wanawake hawa na wamejibu leo. Niliwaambia wanawake hawa, wanaume ambao watarudi nyuma, watakao legalega kuamka asubuhi kufanya kazi za maendeleo, kufanya kazi za 20% wasiwape chakula. Na waliniambia hawajawapa, waliwanyima chakula. Wanawake oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo haitoshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo haijatosha. Wanawake bado tuna kazi kubwa. Tuna kazi kubwa ya kuhakikisha wanafunzi wamesoma. Shule hii haijaletwa hapa iwe mapambo. Shule hii imekuja hapa watoto wasome kwa kumrudishia fadhila Mheshimiwa Samia, watoto wetu wa kike wasome. Na ninategemea kwa sababu wao ndio waliokuwa wahanga wakubwa, watoto wa kike wakasome kwa bidii zote. Yule mama kule akiwaona anasema yes, nimepeleka shule Sekou Toure, watoto wangu wa kike ndio wanufaika wakubwa, kwa sababu wao walikuwa wahanga wa jambo lile ambalo tulikuwa tunalizungumzia sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo yanategemea mzazi na mwanafunzi mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa wengi tunalaumu walimu hawafundishi. Walimu hawa wanafunzi wanaofaulu wako darasa lile lile. Tuseme kuwa wewe Mheshimiwa Diwani, wakati wanafunzi wanasoma wengine wao wanatolewa nje. Darasa lile lile wanafunzi wanafaulu, darasa lile lile wanafunzi wanafeli. Mwalimu huyu alikuwa anawafundisha wale usiku, wengine mchana. Tuondoe zana za kusema walimu hawafanyi kazi. Walimu wanafundisha, watoto wanazembea. Ninaomba wanawake wenzangu, tupige magoti kwa Mwenyezi Mungu, tuwaombee watoto wetu wasome. Hakuna maisha bila elimu. Leo mnaona wataalamu hawa hapa wamepitia shuleni. Sisi hapa cha kufanya, tunafanya kazi kubwa ya kujenga shule, alafu tunaandaa wanawake za watu. Unasomesha mtoto anaenda kufeli form 4. Matokeo yake anaenda kumwoza kwa mtoto ambaye aliachilia darasa la 4. Hebu fikirieni pale. Mtoto wako amesoma mpaka form 4, anaolewa na mwanaume amerudia darasa la 4, aliacha shule.